New York hapa Marekani wanamtafuta mwanaume aliyekuwa na silaha aliyewapiga risasi na kuwajeruhi watu 10 katika treni huko Brooklyn baada ya kupuliza bomu la machozi. Polisi wanamtafuta Frank R. James, mtu mwenye ushawishi, wakisema kuwa alikodi gari aina ya van, pengine inawezekana alihusika na shambulizi hilo. Saa 7 baada ya shambulizi la risasi, gari hiyo iliondolewa kutoka eneo la tukio Jumanne usiku. Wapelelezi wamesisitiza kwamba hawakuwa na uhakika kama James alihusika na shambulizi la risasi.
The male who we believe is the renter of this U-Haul
Mwanaume ambaye tunaamini kuwa alikodi gari la U-Haul yuko Philadelphia ni Frank James, mwanaume mwenye umri wa miaka 62 akiwa na anwani ya Wisconsin na Philadelphia. Tunamtafuta ili kujua kama anahusika na shambulizi kwenye treni. Matukio mawili ya uhalifu, treni na subway na van, ni muhimu na bado yanafuatiliwa. Tunaomba kuwa yeyote mwenye habari kusaidia kutoa taarifa. Video zilizochukuliwa kwenye simu, taarifa za walioshuhudia au vyovyote inaweza kutambua au mtu anayekodi gari hili.
can identify the perpetrator.
Maafisa wa usalama walikuwa wanaangalia machapisho ya James kwenye mitandao ya kijamii ambayo baadhi yalisababisha maafisa kuimarisha usalama kwa meya wa jiji la New York Eric Adams, ambaye kwa sasa amejitenga kutokana na maambukizo ya COVID-19.